Hai wana Sn Grafx, kama kawaida nawakaribisha tena katika channel yenu muipendao, na leo nitaelekeza simple application ambazo unaweza kuinstall katika simu yako. Kama hujasubscribe basi subscribe hapo chini ili usiweze kupitwa na chochote kile nitachokuwa na post. Na mtiririko wa application hizi ni kama ufuatavyo. Application namba moja ambayo ningependa kuwaelekeza inakwenda kwa jina la Quick Setting. Quick Setting ni application ambayo imekusanya mtiririko wa setting ambazo zinapatikana katika simu yako. Kwa hiyo setting zote zimekusanywa katika application moja na inasaidia kuondokana na kutafuta baadhi ya application ambazo unakuwa unapata shida kuzipata. Kwa hiyo tunaweza kuona mtiririko wa application zetu hapa, Wi-Fi, mobile data, na tukiclick next pia tutaona zingine kama vile tethering and mobile hotspot, date, background, language, screen time, device info, battery info na zinginezo. Kwa hiyo ni application nzuri ambayo inakurahisishia wewe zoezi zima la kuanza kuhangaika kutafuta settings za kitu fulani katika simu yako. Kwa hiyo umekusanyiwa sehemu moja na unaweza kuitumia. Ni application nzuri nzuri. Na application namba 2 inakwenda kwa jina la Puffin Browser. Tunapozungumzia Puffin Browser ni mfano wa zile browser kama Opera Mini, kama Google Chrome na zinginezo, isipokuwa Puffin Browser ni tofauti kidogo, yenyewe iko very very fast. For instance, katika sehemu ya search hapa tunaweza kuandika kitu chochote unachotaka kutafuta. Mfano mimi nitaandika www.google.com kisha nitasema okay, na baada ya kusema okay, unaweza ukaona ni ndani ya muda mchache sana imeweza kufunguka. Na let's say tujaribu kusearch kitu chochote katika Google, mfano Sn Grafx, kisha search. Umeona, yani ni within a minute, yani ndani ya second, so minutes, within a second chochote kile kinakuwa kinafunguka. Kwa hiyo ni browser nzuri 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 sana, yani kama umezoea kutumia Opera na zinginezo ambazo unaona zina load polepole kufungua vitu, basi mimi ningekushauri kutumia Puffin browser. Ni moja ya faster browser sijawahi kuiona. Kwa hiyo mimi naitumia hii, na unaweza kuona kwamba nikikliki tu muda huo huo kile ninachotafuta au ninachotaka kufungua kinafunguka kwa sekunde chache zaidi. Application ya tatu inaenda kwa jina la Age Calculator. Age Calculator ni application ambayo inakusaidia wewe kupiga mahesabu ya umri wako uliokuwa nao, na vile vile inakuonyesha tarehe zako za baadaye za kuzaliwa. Kwa mfano, katika sehemu ya pili ambao ni date of birth, tujaze kwamba let's imagine kwamba huyu mtu amezaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 1999, kisha click neno calculate. Pale utakapo click neno calculate, hapa chini tunaweza kuonyesha kwamba huyu mtu umri wake aliokuwa nao kwa sasa hivi ni miaka 18, ana miaka 18 miezi 7 pamoja na siku 9. Lakini birthday yake itakayofuata itakuwa ni mbele, miezi 4 mbele, na itakuwa tuseme miezi 4 mbele na siku 22. Lakini bado ukishuka chini kuna mahali pameandikwa extra, ambapo napo panaonyesha jumla ya umri aliokuwa nao, jumla ya miezi, vile vile inaonyesha total days kwamba jumla ya siku ambazo ameishi, vile vile unaonyesha jumla ya masaa ambayo umeishi, vile vile dakika ulizoishi pamoja na sekunde ulizoishi. Lakini chini kabisa hapa tunaona kuna mahali pameandikwa upcoming birthday. Hapa Itakuwa inakuonyesha birthday zako na siku za zifuatazo, mfano yani siku za mbele. Mfano tarehe 8 Agosti mwaka 2018 ndio itakuwa ni siku ya Jumatano, atakuwa akisherehekea birthday yake inayofuata, lakini mtiririko huu umeenda mpaka 2027. Lakini application ya nne na ya mwisho inaenda kwa jina la Stylish Text. Hii Stylish Text ni application ambayo imekusanya mitindo mbalimbali ya maneno, ya uandishi wa maneno, kama ambavyo inavyoonekana zile style mbalimbali ambazo mnaona watu wanaposti katika status zao. Kwa hiyo unaweza kuona kama hapa juu mimi naweza kuchagua kuandika neno lolote, labda Sn Grafx online, si ndio? Kwa hiyo nitakapo type hapa chini utaona mtiririko wa mitindo ya hilo neno niloandika hapo juu, na unaweza kukopi mtindo au kaamua kushare huo mtindo kwenda katika social messenger nyingine kama vile WhatsApp, Facebook, Instagram na zinginezo. Kwa hiyo unaweza kushare, kama mimi naweza kujaribu kushare katika account, katika page yangu ya katika account yangu ya WhatsApp kama ambavyo inavyoonekana huku pembeni. Kwa hiyo ni rahisi na inavutia na unaweza kubadilisha aina ukaweka staili mbalimbali za maneno yako. Kwa hiyo napenda kuwashauri kama umevutiwa nayo, basi ni vyema ukadownload ili uweze kutumia na kuweka mtindo mbalimbali katika social messenger zako.